Breaking news.
Ili kumfanya huyu raia awe askari, unamhamisha, unamtoa uraiani kabisa, anahamia kwenye kambi. Na anapoingia kwenye kambi, kuanzia anapoingia kwenye ile kambi, akiingia getini, anaambiwa kuanzia sasa uraia wako, elimu yako, mali zako, baba yako nani, yote unaacha. Ukiingia humu, shika adabu yako, na usiposhika adabu yako utashikishwa hiyo adabu, na ndio maana umeletwa hapo. Sasa ukianza kushikishwa adabu, alafu unaanza wanaharakati kambini, utashughulikiwa, utalia mpaka machozi yatakauka, alafu utalia hayatoki, macho yanakuwa mekundu, na utalipuka wazimu huko huko kambini, na hakuna hata mtu anayejali, mpaka unafika mahali unasema hapa nakufa. Alafu huko ndani nafsi inakwambia shika adabu yako, shika adabu yako, utakufa. Kwa hiyo ndio maana ile miezi mitatu ya kwanza ni ya kukung'utwa uraia ukutoke ili ufanyike askari, na unakung'utwa uraia kweli, unabakia tunatembea kama kambwa. Geuka, Jamani, huyu ndio mwenzetu. Wewe una digrii zako, baba yako sijui ni nani, unakuta na kibukta. Unakung'utwa uraia, unakutoka huko huko, unashika adabu yako kiasi kwamba ikitoka amri huna maswali. Wewe fikiria, unaambiwa mguu pande, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa. Mwanzo nauliza sasa, nitafanya pande sawa mara ngapi? Pande sawa, pande sawa mara ngapi? Nyuma, mbele, kushoto, kulia, kushoto, geuka. Lakini ukigeuka sema ah, oh, ah, oh. Unahoji hivi hivi, afande, kwa nini yote hii? Upuuzi gani huu? Hayo mawazo hayo ya kiburi cha uraia yanakung'utwa mpaka yanakuwa nyaga nyaga, unakoma kabisa ubishi, unasema hapa nitafanya lolote. Wakisema lamba, lamba mchanga, ndio afande.